Mimi naitwa Robert Ngereza, mimi ni mkaaji wa hapa Nairobi, maeneo la bunge Embakasi Kusini, ward inaitwa Njenga Ward. Mimi kama Ngereza nataka kiti cha MCA 2027 hapo Njenga Ward kwa sababu ingine kwa ingine. Kwa kweli vile tumekutana hapa, huwa watu wakaaji wa hapo huwa wananisukuma mara kwa mara na watetea vitu mingi. Soko hatuna, barabara safi hakuna, gari kukichomeka hapo gari inashindwa mahali inapita, lakini wakinichagua vile wanasema chini ya uongozi ambao itakuwa wangu 2027 nitaweza na kazi itakuwa sawasawa na maendeleo itaonekana na soko itawapatia. Na ninaona kuna samba ambayo inalenga soko ambayo ilijengwa ambayo nitaifufua na ikue ni soko itajengwa hapo ya area ya Embakasi South. Mimi chenye kinanifanya na support Fred Okengo Matiang'i, huyu jamaa hana ubinafsi, hana ukabila, yeye ni mchapakazi. Wakati alipewa kazi ya information technology alifanya kazi iwezekanavyo, hakupendelea sehemu ingine kwa ingine ama kabila hii kabila ingine. Akakuja education akanyorosa kulingana mimi, ngali wengi wataweza sema ni Mkisii na yeye ni Mkisii na mtetea. Hapana, alipoingia education kulingana na sifa zetu vile zinaonekana, aliweka sambamba, hakuenda kuonea eti Wakisii shule zao sionekana safi ama kwa mtihani ionekana iko sawa. Yeye aliweka kulingana vile akili ya mtu iko. Akakuja internal security naye akanyorosa hivyo hivyo, hatupata kazi yenye namsika eti amechukua maaskari wengi kutoka maeneo yake. Kwa hivyo Fred Okengo Matiang'i ni mchapakazi, hiyo ndio maana namtetea na nampigia debe kwake. Kazi hana ya Raila Odinga na Fred Okengo Matiang'i. Mimi siwezi kosoa Raila Odinga kwa sababu huyu ni mzee, huenda kuna mambo mengi ameona kwa siasa bila amesaa kaa sana, anaelewa. Anataka kushawishi Fred Okengo Matiang'i vile atakuja kuchukua hii serikali, sababu imeonekana wazi yeye ndiye atachukua. Kwa hivyo mimi na support Raila Odinga kupatana na Fred Okengo kwa sababu in case Luo Nyanza community huwa wanasema Raila akipiga pautani wanafuata yeye. Sasa kama amepiga pautani kwa Fred Okengo, kwa hivyo amekuja tena na wale wenye walikuwa wako pande yake, upande ya Ruto. Kwa hivyo Raila Odinga amefanya kitu cha muhimu kuongea na Fred Okengo Matiang'i vile inasemekana, na ile ushawishi yenye alimpea ndio tunaongoja tusikie, lakini mimi nasema chenye waliongea nafikiria ni jambo ingine mzuri ambao liko na maono ya Kenya about 2027.